Kariakoo kuna siasa pia, sababu wakati mzozo huu umetokea nilituma timu kwa siri, nendeni Kariakoo. Wamekwenda kuinterview wafanyabiashara walioko Kariakoo. Wengi wao wamesema sisi hata hatujui kwa nini tunagoma.
Ninaamini Kariakoo hapana siasa. Hapana siasa. Hao uliowatuma kwa siri ndo waliokudanganya. Hiyo timu ulioituma kwa siri kwenda kuchunguza Kariakoo kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, hao ndo wamekudanganya. Hebu nenda mwenyewe kama Magufuli alivyokuwa anaenda pale anasimama, au kama kina Makonda wanavyoenda hadharani wanasimama wanasema, leo nafanya mkutano hadi usiku hapa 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 hiki leo nisikilize maoni ya wananchi moja kwa moja. Nenda mwenyewe, au nao watuma wanakuja kuletea taarifa za uongo hao, na ndo wanakuharibia hao. Mgomo na malalamiko ya wafanyabiashara hayakuwa Kariakoo tu. Tukisema Kariakoo pana siasa, na Arusha kuna nini? Na Mbeya Kabwe kuna nini? Na mikoa mingine kuna nini? Malalamiko hayo hayako Kariakoo tu, ezi Kariakoo Dar es Salaam, hapana. Yako Tanzania nzima. Wafanyabiashara wanalalamika, walalamikia hiyo vati ya asilimia 18, walalamikia swala la faini usipotoa risiti.
Nimekuja hapa kueleza mambo machache. Jambo la kwanza ambalo nimekuja kuwaambia hapa, nimekuja kuwashukuru sana wale wachache mlioamua kufungua biashara zenu. Na katika hili naombeni kwa dhati muendelee na biashara wakati tunaendelea kusuluhisha hayo mengineyo ambayo yako kwenye meza za serikali.
Kariakoo kuna siasa pia, sababu wakati mzozo huu umetokea nilituma timu kwa siri, nendeni Kariakoo. Wamekwenda kuinterview wafanyabiashara walioko Kariakoo. Wengi wao wamesema sisi hata hatujui kwa nini tunagoma. Si tumeambiwa tu na viongozi, fungeni maduka, tumefunga maduka. Tumeambiwa msiuze, hatuuzi. Lakini kuna nini ndani yake si hatujui. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani kuna siasa Kariakoo. Sasa ili kuondoa hizo siasa, nenda kawasikilize, kaa nao, juana nao.
Ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimesikia tamko lako ambalo liko unatolea maelekezo kuhusiana na Kariakoo kwamba Kariakoo pana siasa, yaani kuna baadhi ya watu ambao wanashinikiza tu watu wagome hata kama katika uhalisia hakuna labda malalamiko au maumivu au mateso ya hao watu. Mimi nikwambie tu kwamba hapana siasa. Kwanza kabisa naamini wale wafanyabiashara wa Kariakoo wale wote ni watu wazima. Huwezi ukasema utahamasisha wale watu wazima wote na akili zao, watu wenye familia zao ambao yale maduka yanawapa kula, kusomesha watoto wao, kuendesha mambo mbalimbali, ukawashawishi tu jamani gomeni kwa mgomo tu wa kisiasa ambao hakuna lolote wanaolalamikia. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Ndio maana nasema hivi, hiyo timu uliyoituma kwa siri kwenda kuchunguza Kariakoo kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, au ndo wamekudanganya. Hebu nenda mwenyewe kama Magufuli alivyokuwa anaenda pale anasimama, au kama kina Makonda wanavyoenda hadharani wanasimama wanasema, leo nafanya mkutano hadi usiku hapa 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 hiki leo nisikilize maoni ya wananchi moja kwa moja. Nenda mwenyewe, au nao watuma wanakuja kuletea taarifa za uongo hao, na ndo wanakuharibia hao. Unaowatuma wanakuletea taarifa za uongo kwa sababu wale watu wazima wale wasingeweza kugoma na kufunga biashara zao kama kweli wale yale wanaolalamikia sio ya kweli. Hilo jambo la kwanza, wale wanatozima. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, wewe unafahamu kwamba mgomo na malalamiko ya wafanyabiashara hayakuwa Kariakoo tu. Tukisema Kariakoo pana siasa, na Arusha kuna nini? Na Mbeya Kabwe kuna nini? Na mikoa mingine kuna nini? Malalamiko hayo hayako Kariakoo tu, ezi Kariakoo Dar es Salaam, hapana. Yako Tanzania nzima. Wafanyabiashara wanalalamika, walalamikia hiyo vati ya asilimia 18, walalamikia swala la Faini usipotoa risiti, faini iliyowekwa. Wanalalamikia mambo ya TRA wanapokuwa hawaangalii faida, wanaangalia mtaji au wanaangalia mauzo. Sasa ukishasema tunaangalia mauzo, ni kwamba bei ulionunulia bidhaa haiangaliwi wewe umenunua bidhaa bei gani, faida yako ni bei gani. TRA badala ya kuchukua kodi katika faida ya bidhaa, TRA inachukua kodi katika mauzo ya bidhaa, ambayo katika mauzo ya bidhaa hujatoa huyu mtu alinunua bidhaa kwa bei gani, aliisafirisha kwa bei gani. Sasa mimi niseme tu kwa uchache sana kwamba hao waliowatuma Mheshimiwa Rais wamekudanganya. Natumia lugha rahisi, wamekudanganya. Yale malalamiko wanayolalamika wafanyabiashara ni ya kweli, tena sio Kariakoo tu, ni Tanzania nzima. Ukienda Arusha utakuta wanalalamika, ukienda Mbeya utakuta wanalalamika, ukienda Tunduma utakuta wanalalamika, ukienda Songea utakuta wanalalamika. Wanalalamika, wanalalamika, watalalamikia TRA, watalalamikia mifumo ya utozaji wa ushuru, watalalamikia mifumo ya EFD na faini za kutokutoa risiti, kitu ambacho ni kitu kisichowezekana kabisa. Tozo zinazowekwa na TRA na mifumo inayowekwa na TRA ni mifumo ambayo haiwezekani, haivumiliki kabisa na haiwezi kabisa kuendelezwa. Au yani tuseme mtu aweze akalipa kodi kwa mfumo wa TRA, kwa sababu kuna wakati ambao kodi inazidi mtaji alio nao. Kwa hiyo umeongea kauli kwamba okay, Kariakoo kuna siasa. Mimi ni kama nakupinga, ila nawapinga hao uliowatuma, kwa sababu kuna timu uliituma ndio ikaenda pale ikakuletea hizo taarifa. Sasa mimi nakushauri nenda mwenyewe kama walivyokuwa wanafanya kina Magufuli, nenda pale. Nenda pale, chagua tu siku moja, tangaza leo mimi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nakuja hapo Kariakoo, wafanyabiashara mje, mimi hapo leo nakuja na kesha toka saa 2 asubuhi hadi jioni nasikiliza maoni yenu na nitakuwa na note down. Nenda mwenyewe, yale malalamiko sio ya uongo, ni ya ukweli. Watu wazima wale uwezo ukasema waligoma tu, walikuwa hata hawajui, walichogomea. Mimi nachosema hiyo timu imekudanganya Mheshimiwa Rais. Imekudanganya Mheshimiwa Rais, hiyo timu imekudanganya. Na hao ndo watu wanaochafua jina lako. Kwa sababu mwisho yote ukitumia taarifa za watu kama hao, sisi kama wananchi wa kawaida tutakuona wewe kama huwajibiki. Kumbe unawajibika kupitia watu ambao wanakuletea taarifa za uongo. Unawajibika kupitia watu ambao wanakuletea taarifa zinazokuchafulia jina. Ndio maana miongoni mwa ushauri wa mwanzo kabisa ambao Mchungaji Mbarikiwa aliwahi kushauri akasema hivi, uwe na watu wanaokuletea taarifa za ukweli, kwa sababu sasa watu wengi ambao wanakuletea taarifa wanaleta taarifa za kujipendekeza, wanaleta taarifa za wao kupata nafasi fulani, wanaleta taarifa za wao kuto kuonekana ni wabaya. Ndio maana wanaleta taarifa za wewe kuonekana tu unafanya vizuri, unafanya vizuri, ila hao ndo wanakuharibia. Hawajui kwamba Biblia hii imesema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno, kwa sababu Biblia hii inaamini kwamba mtu anayemwambia mwenzake ukweli kwamba macho yako yana matongotongo, anamwambia kitu cha kumsaidia. Kwa sababu mwisho yote yule mtu akatoka vile na macho yenye matongotongo, atafika sehemu hadharani mbele za watu, ataonekana mbona mfanye kitu ambacho, kwa nini mfanye kitu kama hicho? Katika Mithali 28 mstari wa 23, amkemee mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Ukitaka kuniamini mimi Mheshimiwa Rais, siku moja toka hapo Ikulu, sema naenda Kariakoo. Panga tu siku, tangaza wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa Kariakoo wote, jamani, siku ya tarehe fulani nitakuwepo hapo mimi rais. Tuma timu yako ikakagua usalama wote, nenda pale, kasimame wewe kwenye gari au weka mkutano wa hadhara, au waambie jamani, uwanja wa Jakaya Kikwete hapo pale pale tu Kidongo Chekundu pale, sio mbali na Kariakoo. Waambie jamani, tutafanya mkutano uwanja wa Jakaya Kikwete hapo, wote wafanyabiashara wote wa Kariakoo tuje hapo, nitasikiliza maoni yenu. Utafahamu ukweli. Au uliowatuma wote wameleta taarifa za kujipendekeza kwa maneno ya kinywa. Yale malalamiko ya wafanyabiashara ni ya kweli, maumivu yale ni ya kweli.
Ndio maana hata mkuu wa mkoa alikuwa anamwambia kwamba sisi ni kweli unasema kwamba sisi ni kama tunalalamika vitu vya uongo, lakini tunavyolalamika vina uhalisia. Kama ni machinga waondolewi na wao itafute namna na wao watoe sehemu ya kodi, kwa sababu sasa inaonekana njia nyepesi ya kukimbia kodi ni kuwa machinga. Lakini jambo jingine ni kwamba pia nchi tajiri kama Tanzania wenye rasilimali za mbuga za wanyama, mlima mrefu zaidi Afrika Kilimanjaro, tuna bahari, tuna bandari, tuna utalii, vitu kadha wa kadha, utajiri wa madini kwa namna kadha wa kadha, tuna makaa mawe huko Liganga na Mchuchuma na utajiri mwingine mwingi. Utajiri kama huo ndo ungetakiwa hasa uingize kodi, sio kwenda kwa bana wafanyabiashara. Mbona nyakati za Magufuli tuliishi, ni kweli hatukuwa na hali bora za maisha, na wakati mwingine hata wewe mwenyewe unasema acheni kunilinganisha mimi na Magufuli. Tunajaribu tu kuona kwamba kwani yeye aliwezaje? Kwani yeye aliwezaje bila mrundikano wa tozo na kodi na vitu vingine vingi kama hivyo? Sasa okay, vyovyote vile, lakini mimi jambo moja ninaloweza kukuambia Mheshimiwa Rais, Kariakoo hapana siasa, malalamiko yale ni ya kweli, ila watu uliowatuma ndo wamekuletea taarifa za uongo. Mimi nakupenda na ni rafiki yako, nakwambia ukweli. Kama uamini, endelea kutuma hao watu ambao watakuwa wanaendelea kuletea taarifa za uongo. Vinginevyo panga siku, nenda mwenyewe Kariakoo. Kariakoo nenda mwenyewe. Zile taarifa na malalamiko ya wale watu sio uongo. Wale watu hawajapangwa, wanalalamika kwa dhati. Na mkiendelea na hiyo hiyo ya kusema pana siasa, pana siasa, hakuna, ni waongo tu, mambo yako sawa, nchi itakuja kufika pabaya, itakuja kufika pabaya. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani na amefungwa kwa sababu tu ya kutetea utu na ubinadamu katika nchi yake. Kristo pamoja na